Mpendwa wetu aliyeaga dunia ili apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia, nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Toka vilindini nakulilia, e Bwana, usikie sauti yangu. Sikiliza sauti ya dua zangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kama wewe ungehesabu maovu, kama usingeturehemu, kati yetu sote nani angesimama? Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kwako msamaha ni mwingi, na rehema zote na fadhili. Kwako Bwana ukombozi wazidi. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Nimemngoja Bwana, roho yangu imemngoja, neno lake nimelitumaini. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Tumuombe sana Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristu, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana uturumie. Bwana wetu Yesu Kristu, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristu uturumie. Bwana wetu Yesu Kristu, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana uturumie. Tuombe. E Mungu, e Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Gloria. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, wape nguvu ya kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristu. Basi tunatakiwa saa 6 kamili adhimisho la misa kwa ajili ya mpendwa wetu lianze. Kwa na imani kwamba baadhi yetu tumeshaaga, wala ambao bado hawajaaga watapata nafasi ya kuaga tena kanisani ili tuweze kuokoa muda. Kwa hiyo itakachofuata ni maandamano kuelekea kanisani. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Baba yetu uliye mbinguni. Salamu Maria. Salamu Maria. Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Gloria Fussi uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Sio kitu kizuri kumpoteza rafiki, mama, ndugu, lakini ukweli wa maisha yetu ndio huu. Na tunapokusanyika kila wakati kusindikiza wenzetu, tunajikumbusha tu kwamba hii ndiyo safari yetu, na hasa tunapokutana kama siku ya leo ni kwa ajili ya dada yetu kumwombea, lakini hasa vile vile kila mmoja wetu tujitafakari, nimetoka wapi na ninaenda wapi? Nilipata COVID na karibu nife, na vitu vilivyokuwa wazi sasa ambavyo nimeviona vizuri ni kwamba katika maisha yetu ishi kwa kumpendeza Mungu na kutukuza jina lake. Huo ndio mwisho wetu, na maisha yetu iliumbwa ili tumfahamu huyu Mungu, tumpende na tumtumikie. Hakuna zaidi ya hapo. Na haya kwangu yalikuwa wazi zaidi na kuwa vizuri zaidi na kuyaelewa vizuri wakati nilipokuwa nakaribia kifo, na nimeviona kifo kabisa, lakini Mungu akasema, rudi sasa, nenda ukashuhudie. Tunachoambiwa na maneno ya Kristo sio uongo, ni ukweli. Tunachoahidiwa na Kristo sio uongo, ni ukweli. Na tunatakiwa basi tuishi kadri ya mapenzi ya Mungu, tuishi Ukristo wetu kikamilifu, na tujue kwamba muda ni mfupi mno. Mimi siku hizi nasema nipo naishi muda wa imeazimwa tu, borrowed time, na sina muda wa kupoteza, yani ni kuishi sawa na kuishi sawa na kila wakati kumtukuza Mungu na kuwasaidia watu, kujitoa kwa ajili ya wengine, kwa sababu nimeshaelewa ni wapi tunaenda tukitoka hapa. Na tunapoenda Yeye ndiye aliyetupa dada yetu, na yeye mwenyewe amemchukua. Sio kumchukua kwamba amepotea, hapana, arudi katika utukufu ule ambaye alimwahidi. Na maombi yetu, na hasa mwezi wa Novemba huu, ni kufanya tu hivyo, kuwaombea ndugu zetu. Na leo tumekusanyika hapa kumwombea dada yetu. Fumbo la kifo ni ngumu sana kulielewa, lakini mimi kila wakati kwa urahisi sana najaribu kuangalia mapacha wakiwa tumboni mwa mama yao. Kunakuwa na urafiki wanaojenga ndani tumboni mwa mama yao. Hawazaliwe mara moja kwa pamoja, wa kwanza anatoka na mwingine anafuata. Lakini kila wakati nafikiria yule wa kwanza akitoka, yule ambaye anabaki anasema mwenzangu ameenda wapi? Kuna huzuni fulani. Lakini anayeelewa tu kinachoendelea upande ule mwingine yule ambaye ametoka. Aliyebaki amebaki katika hali ya giza hivi. Yule alizaliwa wa kwanza anatoka anasema kumbe kuna mwanga, kuna watu, kuna maua, yani anaanza kufurahia. Ni pale tu yule ambaye alibaki anapotoka anaweza kuelewa kumbe mwenzangu hakuniacha. Ni ulimwengu mwingine. Na ndivyo ilivyo hata tukitoka hapa. Hatuna uhakika pengine itakuwaje huko, lakini walao Kristo ametuahidi na ametueleza kuna maisha ya milele, na yeye ameshinda hayo maisha. Ameshinda kifo, ametushindia hayo maisha. Na tunapokufa tunazaliwa upya katika ulimwengu wa Mungu ili tuwe karibu na Mungu. Kwa hiyo siku ya leo tumwombee dada yetu ili aweze kuzaliwa kweli kweli upya katika huo ulimwengu. Na sisi tusiwe na hofu. Tusiwe na hofu ya kifo kwa sababu Kristo ameshashinda. Na iwe faraja kwetu kwamba maisha yanaendelea tukibaki katika uaminifu kwake yeye aliyeshinda mauti, tukimtumikia, tukimfuata kila siku za maisha yetu. Msinililie mimi, jililieni nyinyi wenyewe. Hayo pengine ndiyo maneno ambayo anataka kutuambia sisi dada yetu hapa. Sasa ninyi mmebaki katika vita vya kupambana na shetani, mimi nimehama. Na alichofanya dada yetu ni kuhama, ni kama vile unahama, unabadilisha sehemu ya kuishi, unatoka hapo unaenda Mwanza. Tunaweza tukaendelea kuwasiliana katika sala, na hilo ninasisitiza, tuwakumbuke ndugu zetu waliofariki, kwa sababu sisi ni kanisa moja la wale waliotanguliwa na sisi ambao bado tuko hapa. Ndivyo mama kanisa anavyotufundisha. Urafiki hauishi, ili siku moja tuweze basi kumlaki Bwana katika utukufu wake huko mbinguni. Na ni baraka sana tunapowaombea marehemu. Mwezi huu wa Novemba tunaalikwa sisi kama parokia, tunawasha mishumaa, tunaweka hapa tukiwaombea, na kweli Mungu anasikiza sala zetu. Na watu waliofariki ambao pengine wako toharani wanapata faraja na wanaokolewa, kwa sababu hayo ndio mapenzi ya Mungu, analitaka kila mmoja wetu aokolewe. Hao bado wapo, roho zao zinaweza zikawa zinahangaika huko, wanahitaji sala zetu, ili na sisi pengine tukiondoka hapa tumepungukiwa, tupate wa kutuombea. Na huo ndio upendo na umoja wa makanisa. Tumshukuru Mungu kwa hali ambayo tumeishi nayo dada yetu. Tumshukuru Mungu hata siku ya leo. Nimefurahi kuona mmevaa nguo nyeupe. Mimi ninapenda, ni kwa sababu ya liturujia tu, lakini kawaida katika mazishi napenda kuvaa nyeupe kwa sababu mimi ninakuwa na matumaini hata wakati wa kifo kwamba kuna mwanga, kuna uhai, kuna kuishi, hakuna cha giza tena. Kwa hiyo ni hali ya matumaini. Tu watu wa matumaini, tumtazamie Kristo, tumtumikie Kristo, tuendelee kufanya mapenzi yake. Kifo kipo na kila mmoja wetu atakufa. Ninaweza nikaanguka hapa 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 ninapoongea, naongea na ninaenda na kuanza kushangaa, lakini ukweli ndio huo. Siku moja nikiwa nyumbani Zambia, nilikuwa na rafiki yangu, mara nyingi nakuwa na tafakari tu, nikamwambia unajua, angalia watu wote wanaozunguka.
Tumwombee huyu dada yetu wa Bwana wetu Yesu Kristu aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu dada yetu aliyesafishwa kwa maji na ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana. Twakuomba upokee mbinguni huyu dada yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako. E Bwana. Tunasali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. E Bwana. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. E Bwana. E Mungu Muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote. Kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumaini daima. Tunaleta yote kwako kupitia maombezi ya mama yetu Bikira Maria, tukisema salamu Maria. Tunaomba yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tutakuwa na sadaka kawaida, lakini niombe msiweke pesa nyingi kwa sadaka. Sadaka tunayotoa ni kumtolea sadaka ili Mungu apokele nia yetu kwa kumwombea dada yetu, kwa sababu baada ya ibada tutakapokuwa tunakuja kuaga, tutaweka tena visonzo humo. Sasa tuweke zaidi chochote kile cha kuweza kusaidia familia. Tumsifu Yesu Kristo.
Salini ndugu, sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, ukubali sadaka hii imfaye mtumishi wako Gloria Fussi. Tunajua kuwa wewe umeufanya ulimwengu wote upungukiwe dhambi inapotolewa sadaka hii. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumushukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ingawa tunastahili kufa, lakini unatuhurumia kwa neema yako, kwamba tukiisha kuangamizwa na mauti kwa sababu ya dhambi, tunakombolewa kwa njia ya ushindi wa Kristo na kuitwa tena pamoja naye kwenye uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifu vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kujia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Fumbo la imani. Kwa yeye Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Yuda Tadeo na waklero wote. Umkumbuke mtumishi wako Gloria Fussi uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Tujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tuombe amani mioyoni mwetu, na hasa wakati huu tunapoomboleza kwamba Kristo mshindi wa mauti, wa kwanza kuzaliwa, aendelee kutujalia amani na imani. Baba yetu uliye mbinguni, Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote. Jalie kwa wema amani maishani mwetu kusudi, jalie kwa wema wote amani maishani mwetu kusudi kwa msaada wa mama yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana wetu Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Amani ya kufufuka iwe daima nanyi.
Mwana Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama uzima, tazama mfufuka, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu.
Ee Bwana, umjalie raha ya milele tunamkumbuka, tunapokea mwili na damu ya Kristo. Tuombe. Ee Bwana, sisi tuliopokea sakramenti ya ushirika mtakatifu tumeburudika, tunaomba huyu mtumishi wako dada yetu Gloria Fussi uliyemtaka arudi kwako, aendelee kuishi katika amani na upendo, aendelee kutuombea na sisi. Tunaomba basi siku moja tuweze kukutana naye katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaweza tukaketi. Kawaida kuna utaratibu wa kusoma historia ya marehemu, na kama kuna neno la shukrani basi tunaweza tukafanya hiyo kabla ya kuanza rasmi.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, tutasoma wasifu wa marehemu Gloria Baraka Fussi. Gloria Baraka Fussi, tunaanza na kuzaliwa. Marehemu alizaliwa tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 1961 pale Morogoro mjini, akiwa ni mtoto wa tano kati ya watoto sita wa familia mzee Rashidi Omari na Bi Mwajuma Rashidi. Elimu. Marehemu alipata elimu ya msingi shule ya Mzumbe, kisha akasoma sekondari Kibiti na mwisho akasoma masomo ya chuo kwa digrii ya ugavi na ununuzi katika chuo cha CBE mwaka 2018. Ubatizo, komunio na kipaimara. Marehemu alitokea katika familia ya Kiislamu kabla ya kufunga ndoa na Bwana Baraka Fussi. Hivyo marehemu alipata mafundisho ya imani ya Kikatoliki kama mtakumeni katika parokia ya Maximilian Kolbe ya Mwenge, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mnamo tarehe 30 mwezi wa 5 2008. Marehemu alibatizwa na kupata komunio pamoja na kipaimara katika parokia hiyo ya Mtakatifu Maximilian Kolbe Mwenge. Ndoa. Marehemu alifunga pingu ya maisha, ndoa takatifu na Bwana Baraka Fussi mnamo tarehe 31 ya mwezi wa 5 2008 katika parokia ya Mtakatifu Maximilian Kolbe Mwenge.
Marehemu pia alikuwa mlezi wa watoto katika jumuiya hiyo. Ugonjwa na kifo. Marehemu alikuwa akisumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu, na baada ya kufanyiwa vipimo na uchunguzi katika hospitali ya Muhimbili iligundulika alikuwa pia na shida ya ini, na mnamo tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka huu 2021 hali yake ilikuwa mbaya na alikimbizwa na kupelekwa hospitali ya Taifa Muhimbili na kupokelewa katika chumba cha wagonjwa wa uangalizi wa karibu ICU. Na tarehe 11 mwezi wa 11 2021 mchana aliaga dunia. Neno. Marehemu amekuwa akipenda kusoma neno la Mungu kila mara na kila wakati, na mara zote tulipokuwa pamoja naye alikuwa anapenda kutumia mistari ya Zaburi. Alikuwa anasoma Zaburi kila mara na kila wakati akiwa pamoja na watoto pia. Katika Zaburi ile ya 119 mstari wa 105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Na katika Ufunuo wa Yohana 14:13 tunamsindikiza kwa maneno haya: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao. Asante.
Msifu Yesu Kristo. Basi kwa kuwa marehemu alikuwa ni kiongozi kwenye jumuiya ya Mtakatifu Silvesta, na jumuiya ya Mtakatifu Silvesta ilitokana na kugawanywa kwa jumuiya iliyokuwa Mtakatifu Filipo Mtume, ambapo pia alikuwa ni mwanajumuiya Mtakatifu Filipo Mtume. Kwa maana hiyo, jumuiya zote tatu pacha zimekuwa zikishiriki pamoja katika msiba huu tangu hatua ya awali kumuuguza, kuifariji familia. Lakini kwa sababu tuko kwenye kanda F, basi ninaomba nimkaribishe mwenyekiti wa kanda F ili aje atoe neno la shukrani. Mwenyekiti, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Kwanza nitaanza kumshukuru Baba Paroko kwa kutuendeshea ibada hii ya kumsindikiza mpendwa wetu Gloria Baraka Fussi. Pili, nitaomba kutoa pole kwa Baba Baraka Fussi, watoto kwa kuondokewa na mama mpendwa, na ndugu na marafiki wote. Naomba niseme poleni sana. Glory kwa upande wangu alikuwa ni kama mdogo wangu, alikuwa ni mwanakikundi mwenzetu na alikuwa ni mwanajumuiya. Upande wa jumuiya alikuwa ni mshiriki mzuri kama alivyoelezea mwenyekiti wa jumuiya ya Silvesta. Tulikuwa ni jumuiya moja, lakini tukagawanywa. Katika kugawanywa, bado aliendelea kuwa ni muumini ambaye yuko chini yangu kama mwenyekiti wa kanda F. Alikuwa ni muumini mzuri, mshiriki Wanajumuiya wote wa kanda yetu, jumuiya ziko tano: Silvesta, Yohana Mtume, Paulo Mtume, Yakobo Mtume na Yohana Mtume. Kwa ushiriki wenu wa kuweza kuwafariji wafiwa, toka siku tulipopata habari ya msiba, tumeweza kukusanyika nyumbani kuendesha sala kuwafariji. Hivyo nawaomba tusichoke. Ameondoka mama, hasa kina mama, tumeachiwa hawa watoto, tuendelee kuwalea, kuangalia, hasa katika malezi ya dini mpaka hapo watakapokuwa. Tusiwaache kina mama wote wa jumuiya, hawa watoto tuwaone kama watoto wetu, tuwe nao karibu katika kuwafuatilia katika masuala ya imani ili wawe watoto wazuri. Kwa hayo machache, naomba tu niwakumbushe wanajumuiya, nitaomba zile jumuiya zote siku ya Jumamosi tena turudi kwa umoja wetu tukasali kuendelea kuwafariji familia. Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Asante.
Leo tunamsindikiza dada yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaochipuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba ee Bwana, umpokee.
Mimi ni mkosefu, mimi ni mkosefu, unihurumie mimi Bwana, nimetenda dhambi mingi Bwana, ninakusihi Ee Mungu wangu, unisamehe makosa yangu niliyokutendea wewe Mungu wangu, na jirani zangu niliyokutendea wewe Mungu wangu, na jirani zangu, na uogopa uso wako, kwani nimekosa Baba, unihurumie,
Yupi? Eh. Eh. Eh?
unihurumie mimi Bwana, nimetenda dhambi nyingi Bwana, ninakusihi Ee Mungu wangu, unisamehe makosa yangu niliyokutendea.
Ah, ah. Sio mtoto wao, ni ndugu yao tu. Sijui, lakini namsema yani nadhani mimi Maingu aliniambia anakokaa Dodoma ndio kwa kina hao, kwa kina mama eh. Mambo. Pole Jugo Media.
Poleni Masio.
Asante bwana. Atavunja huo mfuniko ndani yake.
Mimi ni mkosefu, unihurumie mimi Bwana, nimetenda dhambi.
Igeuke.
Tunamwombea kwako ndugu yetu Gloria ambaye umemwita kutoka ulimwengu huu. Umpokee katika makao yako ya milele, e Bwana. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu, e Bwana, uwatulize wote waliofiwa, e Bwana. E Mungu, utuimarishe na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu, e Bwana. Tuombe. E Mungu, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha yako. Tunaomba hayo kwa Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Mwili wake tauweka katika ardhi urudi ulikotoka. Kristo alifufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Apumzike kwa amani. Katika maji.
Ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Naomba chepe. Chepe chepe tunaomba. Baba, watoto, ndugu, wafanyakazi wenzake na Baraka, majirani, viongozi wa jumuiya.
Kesheni kila wakati, ndugu, kila wakati, pate kuokoka. Kesheni kila wakati, ndugu, kila wakati, pate kuokoka. Hamjui siku wala saa atakapokuja Mwana wa Mungu. Kesheni kila wakati, ndugu, kila wakati, mpate kuokoka. Kesheni kila wakati, ndugu, kila wakati, mpate kuokoka. Jiwekeni tayari kwa ujio wake, msije mkaangukia hukumuni. Kesheni kila wakati, ndugu, kila wakati, mpate kuokoka. Kesheni kila wakati, ndugu, kila wakati, mpate kuokoka. Maana yeye huja kama mwizi anayeacha bila kutegemea. Kesheni kila wakati, ndugu, kila wakati.
Basi utaratibu unaofuatia ni wa kufunika sasa. Mfuniko, mjipange hapo.
Lakini hiyo mifuko simenti haiwezi shika bwana. Haona? Eh?
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi.
Tukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Amina.
Au uweke kwa nyuma. Weka hiyo
Baba yetu uliye mbinguni, salamu Maria, ya neema Bwana. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaukimbilia ulinzi wako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Cha kuweka mashada ya maua. Kwa hiyo tutakuwa tunasoma alafu unaenda kuchukua pale shada na kuja kuweka. Karibu.
Sawa, kwa hiyo tutaweka mashada kwa taratibu ambazo tutazifanya hapa. Tutakuwa na wawakilishi kama watu 14 ambao wataweka mataji mbalimbali, na wale wengine ambao wana mataji waliandaa tutawasoma pia, na wao wanaweza kutoa kama wana yale mataji wataweka hapa. Taji la kwanza tutaanza na mume wa marehemu Baraka.
Watu wa maua mchangamke hapo.
Naomba msindikize hapo, mtu wa maua umpatie, anaweka taji lile la mke, taweka hapa mbele kabisa. Anayefuata ni watoto, wanaweka watoto wote, watoto wote. Pia unaweza kuwepo Elena pale, unaweza kusindikiza kama uko karibu. Hao wataweka lile la mama, amngoje dada yao Elena, mweke hapo, wapita hapo, mweke hapo
Taratibu eh.
taratibu.
Wanaofuata, anayefuata ama wanaofuata ni wazazi upande wa mume ambaye ni baba Baraka, wazazi wa Baraka pale. Kama kuna baba na mama waambatane pamoja, baba na mama wachukue ua moja waweke baba na mama Baraka, baba na mama wa Baraka, wazazi, na kama kuna baba mdogo pia anaweza akashirikiana hapo.
Pendo langu ninakupa kwa sababu wewe Bwana wangu uliniumba. Pendo langu ninakupa kwa sababu wewe Bwana wangu uliniumba.
Haya, wanaofuata ni wazazi upande wa mke, mama, baba, mama mdogo, mama mkubwa, wachukue taji tafadhali. Upande wa mke, mama, nataka mama uje, mama na baba, mama na baba pale upande wa mke wachukue taji waweke pale. Kama kuna mama mdogo, mama mkubwa, mama wote pale, baba kama yupo pia baba, mwakilishi wa baba tunaweza kuweka pale. Unajua baba alishindwa kusafiri, kwa hiyo sawa, tunaweza kuweka huku pia.
Wewe Bwana wangu uliniumba.
Wanaofuata ni baba paroko ambaye anawakilisha kanisa na Wakristo mbalimbali ambao walikuwa wanashirikiana na marehemu. Kwa hiyo karibu baba paroko ama mwakilishi, na yeye atusaidie aweke pale. Wanaofuata ni wawakilishi kutoka ofisi ambayo Baraka anafanyia kazi, Lea, kutoka ofisi ya Lea, mwakilishi yeyote kutoka ofisi ya Lea, kama wako wawili, yuko mama yuko na baba, sawa. Wawakilishi wafanyakazi wenzake tunaweza
Oh, okay. Kumbe Rea, eh?
sawa. Asanteni. Wanaofuata ni wanajumuiya ya Sylvester, wanajumuiya wenzetu wachukue taji moja pale, wachukue taji moja pale, wanajumuiya, mwakilishi wa jumuiya, asante. Unaweza kuweka huku, sawa. Wanaofuata ni serikali ya mtaa na mwakilishi wa serikali ya mtaa na jirani. Serikali ya mtaa ambayo tumekuwa tukishirikiana nao na wametupa vibali mbalimbali, kibali cha mazishi pia, mwakilishi wa serikali ya mtaa, mwenyekiti yuko hapa, tunashukuru. Asante kwa ushirikiano mzuri. Wanaofuata ni ndugu wale waliotoka Tunduru na Songea, wote wandugu waliotoka Tunduru, Songea, Iringa, ndugu waliotoka Tunduru, tafadhali Keni, Gama na wale wengine wote waliotoka Tunduru, hata kama unakaa Dar es Salaam hapo umetokea Tunduru kule, unaweza kutusaidia pia. Sababu ndugu yetu najua alisafiri moja kwa moja direct kutoka Tunduru. Tunaweza kuweka upande ule kule kwa chini kule pale, wape hao, mpe huyo na huyo mwingine hapo mbele hapo kanisa kule mama isomeke vizuri ni surprise. Haya, wanaofuata ni ndugu wengine wote kutoka Morogoro, waliosafiri kutoka Morogoro, ndugu wale waliosafiri kutoka Morogoro, lakini pia hawa ndugu zetu wengine wako hapa hapa Dar es Salaam, wale waingie hapa, ndugu najua wametoka Morogoro na wako hapa wengine.
Pale upande wa nyuma pale ndugu, kwenye nafasi ile iliyoachwa wazi pale.
Ninakupa kwa sababu wangu uliniumba. Pendo langu ninakupa kwa sababu wewe Bwana wangu uliniumba. Pendo langu, pendo, pendo langu,
Mjomba pia hapo anaweza kuwekwa, shangazi anaweza kuwekwa hapo
pendo langu, pendo langu, pendo, pendo langu,
pale baada ya mama, ili lingine lisogee mbele na hilo kaka likae hapo. Yes.
pendo langu ninakupa kwa sababu wewe Bwana wangu unanipenda.
Safi. Baada ya hapo tunaweka la mwisho mashemeji, si la mwisho lakini ya mashemeji, mawifi,
Pendo langu ninakupa kwa sababu wewe Bwana wangu unanipenda. Pendo, pendo langu, pendo, pendo langu, pendo, pendo langu,
wifi, shemeji wale, wifi, shemeji, mjomba, ndugu zetu wale ambao ni ndugu wa mume.
pendo, pendo langu, pendo, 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 pendo langu,
Safi. Weka hapo katikati mbele. Safi. Sawa.
pendo langu, pendo,
Inayofuata ni kikundi cha Gracious, kikundi cha Gracious.
pendo, pendo langu,
Wana kikundi wa Gracious, tukienda kwa pamoja itapendeza, na tungetamani hiyo picha pamoja, wapiga picha.
pendo langu ninakupa kwa sababu wewe Bwana wangu Mwokozi.
Hiki kikundi kimekuwa na ushirikiano mzuri sana na marehemu.
Pendo langu ninakupa kwa sababu wewe Bwana wangu ndiwe Mwokozi.
Tunaweza kuweka hapo katikati hapo. Gracious tunaweza kuweka hapo katikati kabisa hapo kwenye msalaba hapo.
Pendo, pendo langu, pendo, pendo langu, pendo, pendo langu,
Yes, safi. Good. Someke vizuri, very good. Na yale mengine. Lakini kama kuna kikundi kingine, tuliona kikundi cha Mzumbe, kama
pendo, pendo langu, pendo, pendo langu, pendo, pendo langu,
kuna kikundi kingine Mzumbe, kikundi cha Bafu Mzumbe, wale Mzumbe Bafu na wenyewe tunaweza kuweka
pendo langu, pendo, pendo langu,
sawa hapo. Yes.
pendo langu ninakupa kwa sababu wewe Bwana wangu unaniumba.
Safi. Na kama kuna kikundi kingine ambacho sijakitaja, na wale wengine ambao wamebeba mashada, tafadhali
Pendo langu ninakupa kwa sababu wewe Bwana wangu unaniumba.
wanaweza kuleta na kuweka pale, wale waliokuja kama vikundi.
Pendo, pendo langu, pendo, pendo langu, pendo, pendo langu,
Asante. Sehemu ya mwisho ilikuwa ni mishumaa. Sina hakika kama ile mishumaa ameleta hapa. Iko mshumaa? Tulibeba mshumaa, tulikumbuka kubeba mishumaa.
pendo langu ninakupa kwa sababu wewe Bwana wangu uliniumba. Pendo langu ninakupa kwa sababu wewe Bwana wangu uliniumba.
Sawa. Asanteni, asanteni sana. Nafikiri mataji na
Shirika, kampuni ama serikali za mitaa. Salamu.
Abe.
Na kama kuna vikundi, watu wa ofisi, tunakaribisha. Karibu. Karibu. Baraka. Naongea lakini
Mimi bwana, sisi ni upande wa ukwe wa Bwana Baraka.
tusikilize.
Kwa hiyo tunapenda kumpa salamu zetu za rambirambi. Tunaomba apokee tulicho nacho. Tumemchangia 100,000 na 60,000.
Basi kama kuna wengine basi karibuni.
ofisi ya Lea, sikia wana salamu, tunakaribisha mwakilishi kutoka Lea.
Karibu. Sogea sogea hapo.
Si anakuja mmoja mmoja.
Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa niaba ya Wakala wa Nishati Vijijini, management na bodi ya wakurugenzi, tunatoa pole nyingi sana kwa mfanyakazi mwenzetu Baraka. Tunamwahidi ushirikiano katika kipindi hiki kigumu, lakini katika maombolezo yetu tunakumbushwa tuendelee kukumbuka kwamba maneno ya Mungu yanasema, Yote aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Basi kwa msingi wa maneno hayo, tunamuomba ndugu yetu Baraka, watoto, wazazi wote tuendelee kuomboleza tukiwa na matumaini. Aidha, rambirambi yetu tutaiwasilisha kwa familia kwa utaratibu tuliokwisha kupewa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante. Kama kuna mwingine, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa niaba ya kundi la Gracious pia tunatoa pole sana. Marehemu alikuwa zaidi ya rafiki yetu, alikuwa zaidi ya ndugu. Kwa hiyo sisi kwetu imekuwa ni siku ngumu kwa sababu ya uhusiano tuliokuwa nao, lakini kama kundi la Gracious tuna utaratibu ambao tumejiwekea wa kupeana rambirambi wakati wa matukio kama haya. Kwa hiyo jioni tutaenda kuungana na familia na kutoa rambirambi yetu. Tunawaombea Mungu awatie nguvu na kuwasaidia katika kipindi hiki kigumu.
Asante. Amina. Kama kutakuwa na mwingine au tumemaliza? Kuna mwingine? Basi nadhani tumemaliza kwenye swala la salamu za rambirambi. Basi ningependa nimkaribishe mwanafamilia kwa ajili ya kutoa shukurani. Karibu.
Sawa, huenda kabla hatujatoa shukrani zetu kuna mishumaa na tuliagiza. Nafikiri Baraka na watoto na baadhi ya wanafamilia tungeshika mshumaa mmoja, tutawasha mishumaa, tutafuta namna ya kuning'iniza hapa, tutaweka mishumaa alafu tutatoa salamu zetu na shukurani zetu. Karibuni. Na kumpoteza mpendwa wetu Gloria. Gloria alikuwa ni kiungo kikubwa sana kwenye familia yetu. Kwetu leo ni huzuni ambayo hatujui ni nini tutafanya, lakini kwa kuwa yote ni mapenzi ya Mungu, tumemwachia Mungu. Kwa niaba ya familia ya Bwana Baraka Fussi, Mzee John Fussi, baba mzazi wa Baraka, pia Mzee Rashidi Omari, wana familia hawa wote kwa pamoja wanapenda kutoa shukrani nyingi za dhati kwa kushirikiana nanyi katika hali mbalimbali tulizopitia, mpendwa wetu akiwa mgonjwa, hata matibabu na hata faraja na hata mazishi siku ya leo mlivyoungana pamoja nasi. Shukrani zetu nyingi sana ziende kwanza kwa ofisi ya wakala wa umeme vijijini REA, pia Tambaza Grupu, pia Mzumbe BAF 1999. Shukrani zetu pia kwa wale wa shule ya Forest, Jumuiya ya Mtakatifu Silvester, kikundi cha Gracious na vikundi vingine mbalimbali, majirani na marafiki. Tunapenda kuwashukuru sana kwa namna mlivyoshiriki nasi katika hali zote. Pia tunapenda kushukuru kwa wanambezi Msakuzi, watu wote. Tunapenda kumshukuru pia MC, tunapenda kumshukuru mpiga picha, wapiga picha. Tunapenda kuwashukuru Evan Gates ambao walisaidia na kutusafirishia msiba kutoka Muhimbili mpaka nyumbani na mpaka hapa. Lakini pia tunapenda kuwashukuru wapishi ambao wameshughulika, wahudumu mbalimbali, lakini wachimba kaburi na wajenzi, mafundi ambao walijenga. Wote kwa pamoja tunapenda kuwashukuru sana. Si rahisi kumshukuru kila mmoja kwa yale ambayo amefanya, lakini tunawashukuru wote na tunasema Mungu awabariki sana. Tumekumbuka maneno yale ya mpendwa wetu ambaye pia yanaweza kutufaa na sisi ambao tuko hai. Yanapatikana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 10, sura ya 14 mstari wa 13, ambao unasema, nimesikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana.
Tangu sasa, naam, anasema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yanafuatana nao. Binafsi tunaamini ya kwamba mpendwa wetu Glory amelala, kwa sababu yeye alikamata hata maneno haya, ni mfu aliyekufa akiwa na Bwana. Kwa hiyo tunawashukuru na Mwenyezi Mungu apate kuwabariki. Taarifa mbalimbali kuhusu taratibu zitakazoendelea, misa za marehemu na vitu vingine tutatambulishwa wakati huo mwingine. Na kwa sasa tunaweza kurejea na kurudi majumbani. Mungu awabariki. Tutaomba tu wale familia pande zote watabaki hapa kabla ya kutoka kwa picha hapo ya mwisho, na kumshukuru Mungu kwa pamoja, na ndipo tutaondoka. Na wale wanaoondoka tunapenda kuwabariki na kuwaombea. Mungu wetu na Baba yetu apate kuwabariki na kuwatangulia, mkawe na safari iliyo mzuri, waliotoka mbali wakarejee vizuri, ulinzi wa Mungu ukawalinde, safari yao ikawe njema. Tunashukuru kwa maana mumeungana nasi kufarijiana nasi. Mungu awainue, Mungu awatie nguvu, awatunze na kuwalinda. Tunaomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.